Fire. Weka mren fire zinachoma watu. Waja wape makofi ya bonde maishani. Anyena nyono weri. Waheshimiwa wenzetu ukiongozwa na chairman yetu Mheshimiwa Sirma, Mheshimiwa Joshua Kandie, Mheshimiwa Kiborek na Mheshimiwa, of course, the host Charles Kamuren. Wananchi ya Marigat, Baringo South kwa ujumla, mjambo. Chamgei tena. Very good. Pokea salamu ya watu ya Baringo North. Hata salamu of the Arror Nation. Munakaribisha watu ya Arror Nation. Na hapa nimeona watu yangu ya Baringo North wengi sana. Hebu mtu ya North, hebu beba mkono yako juu hapa nikuone tu. Sasa unaona Kamuren wengi hapa namna hii. Ya kwanza nichukue nafasi hii nipongeze Mheshimiwa Kamuren, Mzee Maisani, kwa kazi ya bursary ya siku ya leo. In fact, Kamuren, you did the right thing by combining bursary pamoja na hii public participation, ndiingie watu damu vizuri. Yaani siku system is akoi bone marrow. Kwa sababu sisi ambayo tulikuwa tumelaunch bursary yetu kitambo, saa hii inaingia vizuri kwa sababu watu wenyewe hapa ndio wanaona maana ya CDF. So Mheshimiwa Kamuren, you did us proud by combining the two. Na watu ya Baringo South, asanteni for being patient. Mimi nilimalizana na maneno ya bursary January. Nikapeana bursary January, nikalaunch January. Watu ya Arror are very impatient. Hii ya kuweka pesa kungojea mpaka nakuwa yote, ai ai ai, unakulwa kwa huko. Huko inatakikana ikikucha napeana, ikikucha unapeana, ikikucha inapeana. So Mheshimiwa Sirma, chairman of NGCDF, na nyinyi mjue Kamuren bado hajapata ya development, ile pesa tranches ambaye Sirma amerelease ni tranche tatu. Sasa Kamuren ameweka tranche ya kwanza, akaweka tranche ya pili, hii ni tranche ya tatu akapeana. Mimi ikiingia, so Kamuren pongezi na nini? Watu ya Arror wanatakanga vitu moto moto. Sirma tunangojea ile tuliambia Friday. We sasa huyu ndio chairman ya CDF kwa Kenya. Kwa bunge ya Kenya ni Mheshimiwa Sirma. Nenda na ribe robo kimatrionde. Soroke Sirma nyamwa nguti. Sorok bana wendi wala gelenje. Itacha ba Baringo MPs chabo kot Kamuren tokol am tokol ko batai mapema. Sibegiribe suwana jabo area batai nguntawe. Raumele nyinyi weri bado hatujamaliza tranches. Lakini kingine la kau baca apa no? Area au ni aje? So kazi mzuri sana Mheshimiwa Kamuren. Sasa mkipewa pesa musome. Na hii pesa ambayo imepeanwa leo Mheshimiwa Kamuren, hata ya hii pesa inafika mpaka Bartonjo. Si kuna watoto ya South ambayo wako huko? Wapi hiyo manager ya CDF ngapi inaenda Baringo North? Ukiona taarifa kamili si inaweza kufika karibu milioni 5. Why I'm saying that and you will prove me right. Most of the children of this region are in schools in Baringo North because they do very well. Au ni aje? So they do very well. Wangapi wako Sense ni wengi? Na Kabartonjo, na kila mahali, hata Kuikui, hata Kipcherere ni million kwanza. Kwanza ya Kipcherere pesa inatoka hapa ni 1 million. Ya Sirma ilikuwa karibu 600 hivi. Lakini ya Kamuren na yangu hata shule yako inaitwa Seneto, mimi nilipatia 800. In fact this time nilipatia 1 point something million Seneto. Ya North inakuja. So hii maneno ya kulaunch bursary ni mzuri kwa sababu inaingia kila boma. So hata mimi nangojea, nataka nitangaze ya kwamba principals ya Baringo North ngojea pesa kutoka South. Tumeshapata ya North, tumepata ya Kandie, sasa tunapata ya South leo. Si ni maendeleo hiyo? Si namna hiyo? So mimi nataka niseme this is a fund. This is a fund that we shall never let it go. Pamoja. Nyarane takiti kwa sababu ule kijana ule jamaa Roga mobile jiwera nyombo clerk na National Assembly, kwa sababu unajua jamaa kuona watu kama hii Kamuren na mimi tumezoea watu. Hii wa jamaa wamezoea simu na kompyuta. So akikuja hapa wataweza kuumia. Wacha niwaeleze why we are doing this. Wakati katiba ya Kenya 2010 ilitengenezwa, NGCDF haikukuwa kwa the matter constitution. Affirmative action ya Jematia haikukuweko. Senate fund haikuweko. What was available was CDF Act of 2003. Ile mwenye alianzisha anaitwa Engineer Karue. Baada ya hapo wakora vile wengine wamesema ambaye labda wana watoto wakaenda kotini. Ikatolewa tolewa mpaka CDF Act of 2015. Tena ikachallengiwa mpaka Supreme Court. Supreme Court wakasema it is unconstitutional. There was no public participation. Leo nataka niwaambie wale wakora na wale ambao wanasema there was no public participation. Hii ni public participation au si public participation? Hebu mbebe mkono wananchi ya public participation, public participation ndani. Si hapa ni Marigat? Si hii ni Baringo County? Pili. So wakati ilifika Supreme Court ikasema wind up CDF by 2026 mwezi wa 6. Imagine wind up CDF by 20. Si tukaona kele kako mere nyumri. Somo nonelo kucha watoto watasoma na nini? Sasa nyinyi mkatutuma na Kamuren na hao wabunge tuwafanyie kazi. Tukasema because they are saying unconstitutional, let us make it constitutional because there is nothing constitutional that is unconstitutional. Sasa kwa Kiingereza, there is nothing constitutional which is unconstitutional. And an act of parliament can become unconstitutional because it might contradict the national law. CDF Act can contradict it. Lakini tukiweka katiba, ile katiba 2010, kwisha. Because there will be nothing in the constitution which is unconstitutional. Ndio tumeweka sasa CDF leo ndani, affirmative action ndani, ile inaitwa Senate Oversight Fund ndani, so that now it becomes constitutional. So the constitution of Kenya is supreme. Hiyo ndio the reason why we are here. So kama mmeshaunga mkono, watu ya Baringo North kwa kauli moja wamejaza over 1000 forms, wakasema yote 100% high. Sasa mkiniona kwa bunge nikisema hai na Kamuren, mjue ni kwa sababu nyinyi wadosi ambayo mlituajiri kazi, mmetupatia instructions. Mmetupatia instructions au mtatupatia instructions? Nyara mwagane wananchi jamani kat ongata kwa kole sawa tor ATM ole kak pesa ni kwa sababu ya kura yenu. Chito na atinye kuyo na matinye kuyo aliajiri Kamuren akaajiri Makilap akaajiri Kiborek akaajiri Sirma na Masmas. Bila nyinyi sisi no payslip. That is why priority ya mjumbe yoyote katika dunia ya Kenya ni kutetea watu yake na kukaa na watu yake. Usipokaa na employer, employer atakutuma nyumbani. Si ndio? So bonde maishani na wananchi maishani. Tumeelewana? Sema maishani na wananchi because you are the people of Kenya. In fact, soma katiba ya Kenya nasema Article 1, the people of Kenya are supreme. People of Kenya, umeona? Ngo bicho ba Kenya. Keri ketinye kenyera, keri ketinye sports shoes, keri ketinye long na 10,000. Hiyo ndio wananchi ya Kenya. So tusaidiane sana kwa hiyo kauli moja. Mimi nataka nimalize na kusema piga Baringo South, asanteni sana kwa kazi ambayo mnafanya pamoja na mjumbe wenu, pamoja na watu ya Baringo North. You are true people and we work together. Hii Kamuren ameng'ang'ana juzi mpaka anapata sub county ya Baringo naitwa Makutani sub county. Let us support Kamuren to create even another sub county ya Mochongoi. Sawa sawa. Na hiyo sio kugawanya Baringo South constituency because they don't meet Article 189 of the Constitution that creates what is called a quota, what is called constitutional quota of a constitution. Lazima uishi baadaye kuchut kura isheke 200,000 shoroko kechwa ko constituency. So what is very important now is services kwa ukiwa na sub counties tatu, kama unaandika prison, unaandika chusi prison ilikuwa watu tano tano. Lakini nyinyi watu ya Baringo South chane Bonde Maishani Mkutani tano hapa tano. Hebu ni imagine Tiaty. Wao na Tiaty East, Tiaty Central na West walipata watu 15. Na ndugu yangu mpaka ndiye na wao wengine ambayo kuna One sub county napata 5. Paita au si paita? So tukawe Mogotio, tukawe Ravine, tukawe North, kila mtu sub county, sub county, sub county, sub county, sub county. Paita ndama paita. Makimeche kekwany? Kikwonye ndama kikwonye. Manyoru takastan jib, makwany korenyin. Bas, hiyo ndio maneno ambayo tunataka tuseme kama Kenya hii. Mwisho, mimi nataka niungane na Kamuren kusema ile usalama ambayo mmeweza kufanya katika sehemu hii ambayo ilikuwa na shida, nataka niwape kongole. Nataka niwape kongole na mushikilie hivyo. Sisi wote, hata mimi, usiku na mchana, vile nyinyi mnajua watu ya Baringo North na watu ya Baringo South hawajawahi kushika prako au silaha kwenda kuleta ng'ombe ya mtu au kupiga mtu. Iko kweli? Mumesikia watu ya Baringo North hata Arror moja ameshika kitu kwenda kuleta kitu? Na watu ya Baringo South wanaendanga kuleta vitu. Lakini tunajua ni nani anapeleka yetu. Lakini tunaambia stop, because this is the government that we want to unite everybody. Na wakora wakifanya kitu ni mkora, sio community. Kama kuna mwizi Arror, aitwe mwizi kwa jina yake, sio kusema watu ya Baringo North. Hiyo tutakosana mbaya sana na Simba. Sema hii ni bandit na ni bandit kwa jina yake na majina yake na mambo yake. That is what we want. Chenye inafanyika hapa na kuprofile NPR, and I want to say this very clear. Hii kitu ya kuvuruga NPR ya hapa Baringo North na sehemu zingine, wakati rais ya Kenya alitupatia NPR na Kindiki, NPR amesaidia Baringo North 100%. NPR walisaidia Baringo South, hawai kusaidia. So mwenye anapinga NPR kichwa yake ni mzuri au ni mbaya? Yeye ni mwizi au namna gani? Huyu mzee amesema yeye ni mwizi. Mwenye anapinga NPR yeye ni? Kwa nini why do we profile NPR ya Baringo North? Mpaka mtu anatoka Kacheliba, mpaka mtu anatoka huko West Pokot County anakuja kusema NPR ya Baringo North wameua mtu. Wewe kaunti yako ni 1000 miles from here. What interest do you have? It means NPR wamezuia wahalifu, ndio wanataka NPR ya Baringo North watolewe, ndio wakuje wavamia watu. That is the truth. And I can justify by facts. Wakati NPR yangu waliambia waende Bartabwa na wengine walikuja hapa kambi ya samaki, nani alipaki katikati ya Jemwe? Si tulivamiwa? Why? Because NPR were taken to Bartabwa na NPR wakaletwa wapi? Kambi ya samaki. Kungotungo gobi. Ndio wanataka NPR watolewe, ndio Baringo North ikuwe soko. NPR yetu hatutakubali tena wasumbuliwe. Kama NPR moja iko na makosa, huyu akabiliwe na makosa. Kama mimi niko na makosa, nikabiliwe na makosa. Let us not profile communities, let us not profile the people who actually protect the communities. Ndio ng'ombe ilale na mbuzi isiende, we need NPR 24/7. Si ndio? So na sisi wote, hata mimi hapa, mimi naunga mkono tukue na amani na tukue na disarmament proper. Disarmament ya kufukuza mkora mpaka shimo. Na bunduki itolewe. Bunduki zote hii ya North Rift yote, hata kama kuna bunduki kwangu au mahali popote ya illegal firearm, chukua serikali. Au namna gani? Let us remove all the illegal firearms in our places. That will unite us. Au namna gani? So kwa hivyo hiyo ndio msimamo ya watu ya Baringo North, na hiyo ndio msimamo yangu usiku. Na kuna kiongozi atasaliti watu yake. I will never be the first. I will never be the first in this county and in this country. Let us protect the people, kwa sababu hawa ndio watu tulipatia nini? Kura. Kwa sababu serikali hii ambaye mimi ni mjumbe, tulisema hii maneno ya banditry lazima iishe, itakuwa kitu kingine ya kusahaulika. Sasa hii imebaki mwaka ngapi? Bado iko. So lazima tukasane tumalize mapema kabla ya kura ya 20. Mnaungana na mimi tumalize mapema na watu wakuwe na amani. Hebu watu wanasema tumalize banditry katika North Rift yote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Let us remain united, let us remain strong for the greater goodwill of the people of Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.